Miaka 2 kiwe kituo cha kuwalea watoto wetu wafikie umri wa kuolewa na kuoa, kwa sababu moja, watoto wanaoingia pale ni wengi, walimu hawapo, na ndio maana ukiangalia matokeo ya Bulungwa Sekondari wanaofaulu masomo ya sayansi hawafiki 10. Ina maana itolaga abo tujetuhu. Tunaomba naibu waziri kamwambie na rafiki yako Cherehani tuletee na wa elimu kwamba balayombe Bulungwa ilonde katwa madomado nechongo. Leo hii kwa taarifa nimalizie, watoto wa kike mpaka sehemu wanashindwa, msongamano mwingi babi
Bulungwa hoye! Wananchi hoye! Mheshimiwa Waziri, hapa ni patamu na wanachoongea wananchi ni kweli, ni kweli, na nikuahidi tu kwamba kwanza ni swala la maboma. Wakati naingia madarakani, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na maboma 23 ya zahanati yatoka mwaka 2005, mengine mwaka 1995 ikiwemo la Sabasabini Kabanga. Lakini nilikwambia Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Rais baada ya kumwambia nilipokwambia wewe, mpaka leo maboma yaliyokamilika yako 10, ikiwemo la Makongoro ambalo liko Makongoro ni hapa. Tulishakamilisha na juzi nimewapelekea milioni 4 ya kuweka vioo kwa ajili ya matibabu kuanza kuhudumia, ikiwemo la Nyabusalu linaenda kukamilika, likiwemo la Mrungu na lenyewe linaenda kukamilika pamoja na Nyamkondo. Ni eneo ambalo liko ndani ya vijiji na vitongoji vya Bulungwa. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, ilikuwa ni kazi maboma 23 yatoka mwaka 2003. Lakini nimeyamaliza ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais ukiwepo na wewe naibu waziri. Kwa hiyo mimi wakati mwingine tutoe na pongezi, kazi inafanyika, lakini maboma yalikuwa mengi mengi. Shule zetu za sekondari, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni changamoto, lakini tunavyoongea leo hawachangishwi tena kujenga madarasa, hawachangishwi tena. Na mwaka jana nimewaletea dawati 150 hapo bila kuchangisha wazazi, na tunavyoongea walimu wanazidi kuongezeka wa sayansi na wa hesabu. Kazi iliyopo ni afisa elimu sekondari kukazania walimu wao kuwafundisha watoto wetu kwa ajili ya kuhakikisha wanapata ufaulu wa kutosha, lakini kazi hiyo inaenda kukamilika, na tunavyoongea leo nimewaletea milioni 5 za mfuko wa jimbo kujenga vyoo pale. Nani kama Samia? Asante sana, kushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
CCM oye! Si mmesikia eh? Kakaangu ameuliza swali ya maboma, si ndio eh? Hebu jiulizeni mbunge wenu huyu, si jamani, mbunge wenu yeye ana mwaka mmoja tu, si mwaka mmoja tu? Wangapi wanampa mbunge muda wa kufanya kazi sasa? Yani hakikishe kwa mwaka mmoja tu. Leo amekuja hapa amewakabidhi na milioni 5. CCM oye! Haya, wanaonielewa punga mkono namna hiyo. Wanaonielewa punga mkono namna hiyo. Maboma 10 amefanya nini? Sasa zaidi ya maboma 10 yameisha, 10 zingine zilizobaki zinakwenda kufanya nini? Na leo hapa nimemwambia, tumeongea kule wizarani, anapata milioni 150, anaenda kumalizia maboma mengine. Hiyo imekaaje? Milioni 100? Mimi sisi tumekuja kuzungumzia hela, si ndio eh?